Ndugu zangu wapenzi, tuliokusanyika kwenye itikafu hii kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, na hiyo ni katika umuhimu wa kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika ahamiyatu shukri ni'am, umuhimu wa kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Ndugu zangu, tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambayo ndiyo inayotufanya tuwepo hapa kutoka sehemu mbalimbali, ikiwa ni namna ya kuonyesha shukurani zetu kwa Allah ambaye aliyetuumba na akatupa kila kitu, na kufanya tathmini juu ya hali ya nafsi zetu. Ndugu zangu, yani tabia hiyo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, shukurani ni nini? Mashukr. Shukurani ni nini? Ashukru huwa istimalu ni'ma bima aradahu almun'im. Shukurani ni kuzitumia neema kwa jinsi na ambavyo anavyopenda yule aliyekuneemesha. Sifa hii bora alikuwa nayo Nabiullahi Nuh. Katika surati al-Isra, Mwenyezi Mungu amemtaja bwana huyu katika ile aya ya 3 kwamba innahu kana abdan shakura, hakika yeye alikuwa ni mja mwenye kushukuru. Lakini sio Nuhu tu, bali tunaona hata Nabiullahi Suleiman katika misafara yake alijaaliwa kuisikia sauti ya mdudu chungu, basi akasema fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Mungu atujalie katika hao. Bwana huyu aliomba baada ya kusikia mdudu chungu anazungumza yale maneno ya kuwaambia wadudu chungu wenzake kwamba enyi wadudu chungu wenzangu, idkhulu masakinakum, ingieni katika makazi yenu, la yahtimannakum Suleiman, kwa jina bwana. Hakika kuna waja ambao ni bora bwana, mpaka wadudu chungu wanalitamka jina lake, la yahtimannakum Suleiman. Wewe unaishi hata kuku wako hakujui bwana. Mtu anajulikana mpaka na wadudu chungu, wanaambiana, enyi wadudu chungu wenzangu, ingieni katika makazi yenu, asikukanyageni Suleiman yeye na jeshi lake, na wakiwa hawajui. Alipolisikia neno hiyo Nabiullahi Suleiman, angalia, mara moja alirejea kwa Mola wake akasema, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Mola wangu nakuomba uniwezeshe niweze kuzishukuru neema ulizoneemesha mimi na wazazi wangu, wa an a'mala salihan tardah, na niweze kutenda matendo mema ambayo unayoyaridhia, wa adkhilni, na uniingize birahmatika, kwa rehma zako, fi ibadika salihin. Ndugu zangu, tuna neema nyingi alizotupa Allah ambazo tunapaswa tukae tukumbushane na hali ya nafsi zetu, tuziangalie ziwe ni katika nafsi za waja ambao wanaotambulika kwamba ni waja wenye shukrani. Tunashukuru juu ya nini? Tunaangalia katika surati An-Nahli aya 78, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a faj'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye aliyekutoeni katika matumbo ya mama zenu, la taalamuna shay'an, mkiwa hamjui kitu. Mwenyezi Mungu akatupa faja'ala waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Alghaya hiya ash-shukr. Akakujalieni masikio, macho na nyoyo. Ndugu zangu, hizo ni neema kubwa sana kama tutakavyoona, ili mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na shukurani huwa haipatikani bila kuwepo ihsani. Mwenyezi Mungu ametufanyia ihsani ya kutupatia masikio, macho na nyoyo, na leo tuko hapa kwenye hii shughuli yetu ya itikafu kwa ajili tutumie macho yetu na masikio yetu na tuhifadhi yale tutakayoyasikia, na hatimaye twende kila mmoja kutekeleza katika mambo ambayo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, shukrani vile vile inaonekana katika tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na hadithi iliyosikiwa na Bibi Aisha, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu min al-layl hatta tatafattara qadamahu faqultu lahu lima tasna hadha ya Rasul Allah waqad ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Bibi Aisha anasema alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu anasimama mpaka miguu yake inavimba, mpaka mkewe mpendwa anamuuliza Bibi Aisha, lima tasna hadha, kwa nini unajisumbua hivi ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, na wewe Mungu amesha kusamehe makosa yaliyopita na yale ambayo yajayo. Hebu sikia jibu la Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume sallallahu akasema, afala uhibbu anakuna abdan shakuran, je, sipendi niwe ni mja mwenye shukurani? Ndugu zangu, huyo ni mja ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tumepewa neema, na neema yoyote ambayo uliopewa ni lazima utaulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Tunaziona neema hizi katika Surat al-Israi aya 36, mwishoni mwa hiyo aya. Surat al-Israi mwishoni mwa aya ya 36, Mwenyezi Mungu anazitaja neema hizo kwamba tutaulizwa kwa neema hizo, pale aliposema inna sam'a wal basara wal fuad kullun ulaika kana anhu mas'ulan, hakika macho, masikio na nyoyo, vitu vyote hivyo vitaulizwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu, Ibn Abbas anasema fasaadatu linsan bisihhati hadhihi al-a'dha wa shaqawatihi bifasadiha, kwamba mafanikio ya mtu yoyote yanategemea namna gani atakavyotumia as-sam' wal-basar wal-fuad, namna gani alivyotumia masikio, macho na moyo. Na mara nyingi Mungu akizitaja hizi neema, akizitaja hizi wasailul ilm au alatil ilm, wasailul idrak, anataja vitu hivyo vitatu, na mara zote Mungu huwa anatanguliza masikio. Na mwisho hata katika sifa zake yeye, mara nyingi Mungu ndani ya Qur'ani, nenda kafuatilie, huwa anasema maneno yake kisha anafunga mara nyingi kwenye aya kwa majina yake. Narudia tena, kafanye kazi hiyo. Mara nyingi ndani ya Qur'ani Mungu huwa anasema maneno yake, anafunga kwa majina yake. Na mara nyingi mtiririko huwa unakuja hivyo kwamba faja'alnahu sami'an basira, au kama ni yeye mwenyewe Allah unamsikia anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u Albasir. Namna hiyo. Kwa hiyo Mungu ametujalia sisi hizo wasailul ilm au alatil ilm, wasailul idrak, vifaa. Leo mtakaa hapa ndugu zangu, hebu fikirieni mmeyatumia mara ngapi masikio yenu kusikia vitu ambavyo havikupeni thawabu mbele zake Mwenyezi Mungu. Mara ngapi mmetumia masikio hayo mliopewa na Rabu wenu? Wanawachuoni hapa, Ibn Abbas anasema kwamba yasalu Allah al-ibad fima istamalu hadhihi as-sam' wal-basar wal-fuad. Mwenyezi Mungu atamuuliza mja siku ya Kiyama, mja wangu nilikupa masikio, ulitumia kusikilizia nini? Mja wangu nilikupa macho, ulitumia kuonea nini? Mja wangu nilikupa moyo, ulizingatia nini? Na ndiyo maana mara nyingi ndani ya Qur'an utamsikia Mwenyezi Mungu akituambia afala yasmauna, afala yubsiruna, afala yaqiluna. Hivi hawasikii? Hivi hawaoni? Hivi hawazingatii? Yani ana maana Mungu hivi, mbona nimewatoa matumboni mwa mama zao na nimewapa vitu hivyo, as-sam'u walbasar walfuad, mbona nimewapa? Na angalia takrima ya Mwenyezi Mungu kwako. Vitu hivi baadhi yake amevipanga kwenye kichwa, vifaa. Haki ya Mungu. Kiangalie kichwa chako jinsi kilivyopangiliwa vifaa, na kisha Mungu akakichukua kichwa akakiweka kabisa juu ya mwili wako, kikiwa na vifaa vyote nyeti. Kichwa kina ubongo, kichwa kina masikio, kichwa kina macho. Na kuna neema moja ambayo mimi huwa naifikiria, wallahi inaonyesha namna sisi Mungu anavyotupenda. Hebu angalia ile neema ya ulimi. Hapa mimi nazungumza kwa ulimi, nyinyi mnasikia. Hivi huyu Allah engetaka kutulipisha salio la malipo ya kuumbwa, tungemlipa nini sisi? Hivi Allah engetaka sisi tulipe salio la macho, tulipe salio la masikio, tulipe salio la ulimi. Na huu ulimi mara nyingine huwa unakaa yani kama vile askari hodari anayekaa kwenye kinywa kulinda usalama wa vyakula vinavyoingia tumboni mwako visiende vikakudhuru. Unaona, unapokula chakula kama panatonge, ikiwa ina kipande cha fupa, ikiwa ina kipande cha jiwe, ikiwa pana kitu chochote kitakachokuletea madhara ndani ya mwili wako, unaona ulimi una search, na ukipata unaona ulimi unabana kile kitu na kinatemwa nje. Mungu amekufanyia hayo. Kama ni kampuni yoyote ingetenda kazi hizo, ingebidi ulipe shukurani kiasi gani? Ndugu zangu, anasema Ibn Abbas kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia mwanadamu hayo macho ili apate kuviangalia vitu na aweze kupata hikma ya jinsi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemjalia huyu mwanadamu masikio ili aweze kusikiliza maamrisho yake na aweze kuacha makatazo yake. Mwenyezi Mungu amempa nyoyo ili zile nyoyo aweze kuhifadhia yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo anayoyataka. Ndugu zangu, kwa hiyo ndiyo maana tuko hapa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kufanya tathmini ya hali ya nafsi zetu na yale tunayoyatenda katika amali za kheri. Je, namna gani sisi tuko katika viwango? Mbona amali zetu tunazozitenda hazifikii viwango? Mtu anafunga saumu miaka 40, miaka 30 abadiliki. Ile aya inasema kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Miaka 30 la'allakum tattaquna mwaka wa kwanza, la'allakum tattaquna mwaka wa pili, la'allakum tattaquna mwaka wa tatu.
Kwa nini ufanye tathmini? La budda min muhasabati nafs, tunapaswa tuzihesabu nafsi zetu kwamba kwa nini sina uchamungu unaolingana na saumu za miaka 45? Kwa nini nasali sina uchamungu unayekubaliana na inna salata tanha anil fahshai wal munkar? Mapungufu ni nini ambayo nilionayo? Ndiyo maana tuko hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah dhul fadli wal in'am, wa ashhadu an la ilaha illa Allah dhul jalali wal ikram, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi al-bararati al-kiram, amma ba'd. Ndugu zangu, tumeona kwamba waja wema ni wale ambao wanayemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika umuhimu wa shukurani kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba Mungu mwenyewe anaitwa Ash-Shakur. Hebu fikiri wewe hilo neno. Katika Surat al-Baqara mwishoni mwa aya 158 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim, na yoyote atakayetenda kheri ya ziada fa inna Allaha shakir. Hebu piga mstari hapo, fa inna Allaha shakir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuru na mwenye kujua. Lakini wanawachuoni Said Qutbi katika tafsiri yake fi Dhilal al-Quran alipofika hapo akasema kwamba inna al-ma'na al-maqsud anna Allah yarda ala dhalika al-khair wa yuthibu alayhi ar-ridha al-kamil hatta lakaannahu ash-shukru min Allah li'abdihi wa yuhi bil adab al-wajib min al-'abdi ma'a ar-rabb, fa idha kana ar-rabb yashkur li'abdihi al-khayra famadha yasna'u al-'abdu liyuwaffi ar-rabb haqqahu min ash-shukri wat-tahmid. Anasema hivi, maana ya Mungu kusema yeye ni mwenye shukurani, maana inayokusudiwa ni kwamba Mwenyezi Mungu anaridhia juu ya kheri unazozitenda na anakulipa radhi kamili. Radhi zenyewe mpaka zinakuwa utadhani ni shukurani ya Mwenyezi Mungu kwa mja wake. Lakini hilo linafundisha bil adabul wajib min al-abdi ma'a rabb. Hilo linatufundisha sisi adabu ya wajibu wa kushukuru. Kwa maana gani? Fa idha kana rabb yashkur li'abdi al-khaira, kama Mwenyezi Mungu anashukuru juu ya mja wake kwa kheri anayoitenda, wayuhi bil adab alwajib, jambo hilo linatupelekea tuwe na adabu ya wajibu wa Mwenyezi Mungu wa mja kwa Mola wake. Kama Mwenyezi Mungu anashukuru, famadha yasnau alabdu liwaffi rabbu haqqahu min ash-shukri wat-tahmid, vipi atapaswa mja aweze kuzitekeleza shukurani za Mola wake? Yani idha kana al-khaliq yashkur fama balu al-makhluq, idha kana ar-raziq yashkur fama balu al-marzuq, idha kana al-malik yashkur fama balu al-mamluk. Kama muumba anashukuru, je, aliyeumbwa anapaswa ashukuru vipi? Kama mtoaji anashukuru vipi aliyepewa? Yani Mungu ashukuru, akushukuru wewe au anishukuru mimi, anashukuru nini? Kukuumba kakuumba yeye, Ukisimama kusali, hiyo miguu unesimamia kakupa yeye. Huo ulimi unesomea Qur'ani ni ulimi wake yeye. Hiyo alhamdu unayesoma ni maneno yake yeye. Lakini yeye anakusamehe, anakuandikia thawabu, anakufutia dhambi, anakuingiza peponi. Kama mtoaji anashukuru, je, mpewaji anatakiwa ashukuru vipi? Kwa hivyo ndugu zangu, Allahu akbar, tunapaswa tuseme tu kwamba ghufranak subhanak ma abadnaka haqqa ibadatik, ghufranak ma arafnaka haqqa maarifatik. Utukufu ni wako Mola wetu, hatujakuabudu unavyostahiki tukuabudu. Mola wetu, hatujakushukuru tunavyopaswa kukushukuru. Tusamehe Mola wetu. Hebu muone yule mja ambaye yuko katika sofati tafasiri ya Sheikh Muhammad bin Ali Sabuni mwanzo pale katika kufasiri Surat Alhamd, juu ya ule mja ambaye alisema Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa adhimi sultanik fa'adhalat bil malakaini falam yadriya kayfa yaktubaniha wa sa'ida ila as-samaa wa qala ya rabb inna 'abdaka qala maqala la nadri kayfa naktubuha فقال الله وهو أعلم بما قاله عبده وما الذي قال عبدي فقال إن عبدك قال لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك فقال الله لهما اكتباها كما قال عبدي حتى يلقاني فأجزيه بها. رواه الترمذي. Kuna mja katika waja alisema katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ninakushukuru shukurani zinazolaikiana na utukufu wa dhati yako na ukubwa wa ufalme wako. Malaika wakashindwa waandike thawabu kiasi gani? Maana ni kama yambaghi lijalalillah wa adhimi sultanihi. Shukurani hizi ni zile zinazolaikiana na utukufu wa dhati ya Mungu na ukubwa wa ufalme wake. Na ni nani huyo anayejua mwisho wa utukufu wa dhati ya Mungu na ukubwa wa ufalme wake? Malaika wakapanda mbinguni wakasema, ya Rabbi, mja wako kasema maneno ya kukushukuru, tumeshindwa tuandike thawabu ngapi? Mungu akawauliza. Pana somo hapa ndugu zangu, pana somo hapa. Mungu akawauliza, wa huwa a'lam bima qalahu abda wama alladhi qala abdi, kwani mja wangu amesema nini? Na huko anajua. Kama anajua, kwa nini anauliza? Kule kuuliza kwake ni jibu kwamba ni Mungu anawakumbusha malaika kimtindo kwamba nilipotaka kuwaleta hawa duniani, nyinyi malaika simlisema kwamba atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, simlisema hivyo kwamba Mungu unataka upeleke ardhini watu ambao watakayemwaga damu na kufanya ufisadi? Mimi niliwaambia inni a'lam ma la ta'lamun, mimi ninajua msioyajua. Kwa hivyo zinapokuja habari kama hizo, Mungu ile kuwauliza malaika, kwani kafanya nini? Yaani ndo anawajibu, nyinyi si ndo mlisema kwamba unataka kupeleka ardhini watu watakayemwaga damu na kufanya uharibifu? Mimi Allah nilikuwa najua kwamba na wenye shukurani wapo. Wakaitaja ile shukurani ya mja. Mungu akasema iktubaha kama qala abdi, iandikeni shukurani yake kama alivyoisema mja wangu, hata yalqani, mpaka atakapokuja kukutana na mimi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, mimi ndiye nitakayemlipa juu ya shukurani. Ndugu zangu, tabia hii ya shukurani ndiyo tabia ya muumini wa kweli kweli. Maana Bwana Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam kwamba ajaban limar'i lmu'min inna amrahu kullahu lahu khair in asabathu sarra shakara fakana khairan la, mpaka mwisho wa hadithi. Hakika ajabu kabisa juu ya tabia na mwenendo ya mumin, maana yeye yakimpata mambo mazuri ya kufurahisha Humshukuru Mwenyezi Mungu na ikawa ni kheri kwake. Naomba nimalizie hutuba hii, ndugu zangu mliotoka sehemu mbalimbali, tunapaswa tuje hapa kwa ajili ya kusikiliza lengo na shabaha, mtaelezwa na viongozi wetu, lakini almuhimu ni kila mmoja kutumia nafasi yake aliyopewa na Allah. Ma min insan illa waqad asaba min tilka ni'am shay'an min tilka ni'am, hakuna yoyote katika sisi ila ana neema ya Mwenyezi Mungu. Maana kuna watu hudhani kwamba neema ni mali tu. Mali ni neema, na uwanadamu ni neema, na Uislamu ni neema. Umepewa wewe umbo la kibinadamu, unapaswa ushukuru. Huoni barabarani ukipita unaona paka amegongwa, anakuja trafiki kuja kupima, anakoshwa yule paka, anasaliwa yule paka, anazikwa mpaka kabri yake ikajulikana. Neema zote amekupa Mwenyezi Mungu. Je, tumetenda nini sisi katika kheri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu? Kuna mama mmoja huyu mimi nampenda sana kumtaja, na ndiyo nitamalizia hutuba yangu. Huyu si mwingine, huyu ni mama yule Ummu Maryam Imraata Imran. Mama huyu unazikuta habari zake katika sura Ali Imran. Mama huyu yeye alichotoa mbele ya Mola wake alisema huyu mama kama ilivyo katika sura Ali Imran, alisema hivi: Allahu akbar, Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Mama huyo bwana, wallahi. Alafu unataka uende ukakae peponi na watu wa aina hii? Ndugu zangu, huyu ni mama aliweka nadhiri akiwa na mimba yake, anasema Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni, mimi nimenadhiria hiki kiumbe kilichomo humu tumboni mwangu muharraran, kiwe huru kwa ajili ya kukutumikia wewe Allah. Huyu ni mama. Mmesikia kwenye aya ya kwanza, sisi tumetoka katika matumbo ya mama zetu. Mama ndo anajua uchungu wa mimba, mama ndo anakwenda leba. Wanasema uchungu wa mwana ujua mzazi. Huyu mama anamwambia Mola wake kwamba mimi nimenadhiria huyu aliomo tumboni mwangu akizaliwa akutumikie wewe Mola wangu, naomba unikubali. Ndugu zangu, Sayyid Qutb anasema kwamba wa hadha ad-du'a al-khashi' min imrat Imran bi an yataqabbala minha wa huwa falatat kabidiha. Hii ni dua ya mama Maryam. Wakati huo Maryam mwenyewe hajazaliwa, ndo alikuwa tumboni. Huyu mama anaomba amkubalie, yani nadhiri yake, na nadhiri yake ni kipande cha ini lake, ni uzazi wa tumboni mwake. We leo unaweza ambiwa utoe mifuko 5 ya simenti, utoe 20,000, unashindwa. Huyu yeye amenadhiria kumtoa mwanawe mpendwa awe ni mtumishi wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini alipokwenda kuzaa, alimzaa Maryam, na yeye alikuwa anadhani atazaa mwanaume. Hebu msikie akiwa anazungumza na Mola wake, kaannaha ta'tadhuru ila rabbiha. Alipomzaa na akawa ni mwanamke, akasema rabbi inni wada'tuha untha. Anazungumza na Mola wake mama huyu, Mola wangu nimezaa mwanamke. Wakaannaha ta'tadhiru lirabbiha, kana kwamba anatoa udhuru kwa Mola wake. Ndugu zangu, tabia hii leo mmekuja hapa usiku, patakuwa pana tahajjudi hapa, tutasali pamoja hapa, tutaomba dua pamoja hapa. Hii ikiwa ni kujenga tabia ya kuzungumza sisi na Mola wetu katika mazungumzo ya faragha baina yetu na Mola wetu. Hebu msikie huyu mama anasema, rabbi inni wada'tuha kaannaha ta'tadilu lirabbiha.
Hadhihi munajat man yashur annahu munfaridun birabbihi wa yuqaddim lahu athmanu ma tumlik. Allahu akbar. Taqdiman mubasharan latifan, wa hiya alhal allati yakunu fiha haulai alibad almukhtaruna ma'a rabbihim munajatun man yahissu annahu yuhaddithu qariban wadudan samian mujiban. Haya ni mazungumzo ya mtu ambaye ana uhakika kwamba anazungumza na qariban wadudan samian mujiban, mazungumzo ya mtu ambaye anatambua kwamba anazungumza na Mola aliye karibu, mwenye mapenzi, mwenye kusikia, mwenye kujibu. Mola wake akasema kwamba wallahu a'lam bima wada'at, yani Mungu animjibu kwamba huyo mwanamke unayesikitika kumzaa unamjua ni nani? Huyo ni Maryam bwana, ambaye sura ya 19 ndani ya Qur'ani inaitwa Surat Maryam. Na angalia uzuri wa kujitolea fi sabilillah, dhamiri ya huyu mama ya kumtoa mtoto wake amtumikie Mungu. Mungu akampa watu watukufu wawili katika ukoo wake, akawa binti yake ni Maryam na mjukuu wake ni Nabii Isa, mtu mwenye miujiza mingi kabisa. Sasa mimi na wewe, hebu tumuweke huyu mbele huyu mama kama ni kigezo chetu. Sisi tumeshawahi kutoa kitu gani? Tumeshawahi kutoa nafsi zetu fi sabilillah? Tumewahi kutoa mali zetu fi sabilillah? Kama huyu mama alitia nadhiri na Mungu akamkubalia dua yake, akamzaa mwanamke mtukufu Bi Maryam, na yule Bi Maryam akamzaa mtu mtukufu Nabiullah Isa. Hii inaonyesha kwamba namna gani Mwenyezi Mungu anavyowapenda watu ambao wanaojitolea fi sabilillah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah ta'ala alayhim ajma'ina ila yawmiddin. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka ولا تولنا وليا سواك واجعلنا من الذين يخافونك واتقاك. يا قديم الإحسان، يا كثير الخيرات، يا واسع العطاء، نسألك يا ربنا رزقا واسعا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهنا الآمال، فامنن إلينا بالإقبال وكن لنا واصلح الحال. يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الحال. وصل.